Hiyo ni njia ngumu, ni kweli. Hakuna chama kimewahi kuzungumza lugha hii ever katika nchi hii, ni sisi tunaizungumza.
Ikiwa unazungumza kuhusu kuwalinda vyombo vya dola, wakuu wa vyombo vya dola walindwe, changamoto yake ni nani atakayechukua hatua hizo? Kwa sababu vyombo vya dola wenyewe hawawezi wakachukua hatua ya kusema jamani, sisi ndio vyombo vya dola, aliyoyasema Askofu Gwajima yafanyieni kazi, hawezi wakajisemea. Wanasiasa na wao ndio wananufaika na kuvitumia vyombo vya dola, na wao hawezi wakasema. Kwa hiyo mimi nazungumza hivi ili angalau apatikane mtu mmoja mwenye ufahamu mzuri, mwenye akili timamu, anayeipenda nchi, awaze kwamba Bwana, ili tuwe na nchi salama sisi na vizazi vyetu na watoto watoto wetu, lazima wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao watulindie nchi yetu, wasije wakaathirika na mashauri mazuri walioyashauri ya kuilinda nchi yetu, kumbe wamekandamiza masilahi ya wanasiasa waliowateua. Ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo wao hawezi wakajisemea, kama alivyosema Shakespeare. Shakespeare alisema moto hauwezi kuota joto lake, wala mti hauwezi kukaa chini ya kivuli chake. Na alisema mto hauwezi kunywa maji yake wenyewe, lazima apatikane mtu mwingine mwenye uwezo wa kuwasemea hawa.
Ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe, na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi.
Leo mtu anatoa opinion yake kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Jambo tunalopaswa kufanya kama bunge ni kumjibu kwamba hili bunge haliko hivyo kwa kuandika makala kinzani. Au huyu mtu mnafikiri kwa nini anatuona hivyo? Kwa nini hakuliona hivyo bunge la Mama Makinda? Kwa nini hakuliona hivyo bunge la Mzee Sita? Kwa nini hakuona hivyo mabunge mengine? Mwenyekiti, bunge hili likiwa sehemu ya kutoa hukumu kwa watu wanaotutazama sisi, na sisi hatuwezi kulazimisha kila mtu atuone kama tunavyojiona. Watu wana haki ya kutuona tofauti.
Nadhani mifumo inatumika kisiasa. Sasa hapa tunaongea kama intellectual, sio kama wahuni wanaoongea huko bungeni.
wala sio wanaharakati Wala sio wanaharakati.
Let us speak as intellectuals. Unajua moja ya shida ambayo nchi hii inafikia hapa ni kwamba siku hizi hata vyuo vikuu hamna mijadala. Siku hizi vyuo vikuu ni shule ya msingi zilizochangamka.
It's assignment na nini?
Yaani mimi nasikitika, huu ni mwaka nadhani toka nimalize chuo. Mwaka sijui wa 16. Sijawahi kusikia mgomo chuo chochote. Never.
Migomo iliisha mwaka 2000.
Hivi unajua mimi hadi nimesahau kwamba nchi hii kuna vyuo vikuu.
Migomo.
Kusadikika ni riwaya ya kifalsafa iliyoandikwa na Shaaban Robert mwaka 1951. Kitabu hiki kinatumia taifa la kubuni la Kusadikika kama jukwaa la kuonyesha maovu ya kijamii, kisiasa na kimaadili. Mhusika mkuu katika riwaya hiyo ni Karama, ambaye anaibua hoja nyingi kuhusu haki, ukweli, uhuru wa mawazo na uongozi wa haki. Katika muktadha wa Tanzania ya sasa, Kusadikika inaweza kutazamwa kama kioo kinachoonyesha utawala wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru mwaka 1961. Utawala wa kudumu bila mageuzi ya kweli. Shaaban Robert alionya kuhusu hatari ya utawala wa muda mrefu usio na mabadiliko, unaozuia mawazo mapya.
Kama taifa, na sisi tunaongea hapa, watu wanafikiri sisi ni walalamikaji. Watu wanafikiri sisi ni walalamikaji. Tumewaambia mambo mengi. Mwaka juzi mligusa hapa sukari. Oh, sukari, watu wanaingiza sukari, sio sukari, sukari. Tutaishusha bei. Sukari imepanda kutoka shilingi 1800 aliyoiacha Kikwete, leo ni shilingi 2800. Mnajifanya kama hamjui, yani mmejisaulisha. Eti mmejisaulisha eti sukari haijapanda bei. Yani mnafikiri Watanzania hawawaoni? Hakuna.
Anayezungumza, yani mmejisaulisha tu, hamjui kwamba sukari mlitibua bei nyie. Tukiwaambia, oh, hawa ni watu wabaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema Mwalimu Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili, kama mumheshimu, aliwahi kusema maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu.
Chama cha Mapinduzi tangu kimeingia madarakani kwa jina la TANU kisha CCM kimeendelea kutawala bila ushindani wa kweli. Ingawa chaguzi zinafanyika kila baada ya miaka 5, vyama vya upinzani havina nafasi halisi kutokana na mazingira magumu ya kisiasa, kifedha na kisheria. Utawala huu wa muda mrefu bila kushindaniwa kwa haki unapingana na dhana ya demokrasia, mojawapo ya ujumbe mkuu wa Kusadikika.
Hapo ndipo tulipo. Mmeona takrima zinaendelea. Hujawahi kusikia tume ya uchaguzi inasema takrima ni haramu. Mfumo mzima saizi mwenye pesa ana uhakika wa kufanya nini? Kuchaguliwa kuwa nani? Kuwa kiongozi wa nchi yetu, kuwa kiongozi, kuwa mbunge wetu. Yote haya ndio ambayo Chadema inasema hatuwezi kuwa na mfumo ambao umeshavurugwa namna hii. Mnaona katika kesi hii ya Dr. Amani Walid Kabourou, mahakama ya rufaa ilikemea tabia ya kutumia rasilimali za umma kumnufaisha mgombea wa chama kimoja. Tuangalie rasilimali za serikali saizi, mifuko mbalimbali ya serikali inaitwa Samia. Kwa maana gani? Maana yake ni kumfanyia kampeni haramu. Ni kampeni haramu, na narudia ni kampeni haramu. Na usingetegemea kwamba unaweza kuwa na rais anaweza kubali kufanya nini, kukiuka hicho kitu. Vile vile kuna mambo mbalimbali, si Samia Bond, goli la mama. Bunge lilipitisha wapi goli la mama? Ni kampeni haramu. Mmeona magari na kila kitu, vitu mbalimbali vyote watu wanapewa kila kitu ni Samia, Samia, Samia. Uwanja wa uchaguzi hauko sawa.
Tutachelewa kidogo. Tutachelewa kama hamu ni ubunge, tutachelewa kidogo. Lakini tutapata mageuzi yatakayotupeleka wengi zaidi bungeni. Watu wanataka twende tukapate 5%, tukapate 5% na wabunge labda 7, alafu tuanze kupigana nini vikumbo juu ya nani aende kwenye viti maalum. Nataka tupate kura nyingi zaidi, na tuna uwezo wa kupata kura nyingi zaidi, ili wote mnaotaka viti maalum mpate nafasi ya kuwa viti maalum. Mtapata viti maalum kukiwa na mabadiliko, sio hii habari ya nini hii. Na tutakuwa na wabunge wa majimbo wengi zaidi, na tutakuwa na rais actually. Kwa hiyo ni njia ngumu, ni kweli. Hakuna chama kimewahi kuzungumza lugha hii ever katika nchi hii. Ni sisi tunaizungumza. Kwa hiyo asante. Asante. Waheshimiwa, tujiandae, tutashinda.
Ukandamizaji wa mawazo mbadala. Katika Kusadikika, Karama alikamatwa na kufungwa kwa kosa la kusema ukweli na kukosoa uongozi wa nchi. Hii inaonyesha mazingira ya kisiasa yasiyoruhusu uhuru wa mawazo na maoni. Hali hii inalingana na jinsi ambavyo CCM imekuwa ikiwazuia wapinzani kutoa maoni yao, hasa kupitia sheria kandamizi kama sheria ya huduma za vyombo vya habari na sheria ya makosa mitandaoni. Upinzani mara nyingi hukumbana na vikwazo katika kufanya mikutano, kutoa taarifa kwa umma na hata kushiriki mijadala ya kitaifa. Vyombo vya dola kutumiwa kwa maslahi ya kisiasa.
Umeona? Maana Watanzania wana hulka ya kufuata mtu wanayemwamini na wanayemfahamu kwa kina kwa muda mrefu.
Okay, na wanayemfahamu vizuri in detail. Yeah.
Umeona? Na hao Watanzania sasa hivi hawapo.
Ilikuwa kipindi hicho.
Hao Watanzania wa namna hiyo sasa hivi hawapo. Wote wamefocus kwenye matumbo yao. Labda nadhani kwa sababu nadhani Moja ya shida ambayo nadhani inatukabili sisi kama Tanzania, nadhani Tanzania tuna shida moja ambayo naiona mimi. Hatuna career development. Yes. Hatuna career development.
Labda career development tuseme
Watu wanaenda kozi kuongeza nafasi za kazi na mshahara Na vyeo.
na vyeo hivi.
Lakini they don't develop their mindset kwenye career zao.
Na ni kweli
hususan career za usalama.
Ni kweli ni kitu kinatoka ndani au baada ya form 4 mambo yameenda hivi?
Wengi tunajua hawajaenda kwa sababu ni kitu kimetoka ndani. Tunaenda kwa sababu imekuwa ni swalie mtume. Nadhani mifumo inatumika kisiasa. Sasa hapa tunaongea kama intellectual, sio kama wahuni wanaoongea huko bungeni.
wala sio wanaharakati Wala sio wanaharakati.
Let us speak as intellectuals. Unajua moja ya shida ambayo nchi hii inafikia hapa ni kwamba siku hizi hata vyuo vikuu hamna mijadala. Siku hizi vyuo vikuu ni shule ya msingi zilizochangamka.
Si assignment na nini?
Yaani mimi nasikitika, huu ni mwaka nadhani toka nimalize chuo. Mwaka sijui wa 16. Sijawahi kusikia mgomo chuo chochote. Never.
Migomo iliisha mwaka 2000.
Hivi unajua mimi hadi nimesahau kwamba nchi hii kuna vyuo vikuu.
Migomo
Tundu Lissu hata ukimruhusu aongee, hamna wanafunzi wa vyuo vikuu siku hizi.
Wako essential.
They are essential. Siku hizi kuna mashabiki wa muziki tu wako vyuo vikuu.
Na mashabiki wa Simba na Yanga.
Basi.
Katika taifa la kusadikika, vyombo vya usalama na mahakama vilitumika kudhibiti wale waliotofautiana na watawala. Tanzania nayo imekuwa na malalamiko ya mara kwa mara juu ya vyombo vya dola, hususan polisi na mahakama, kutumika kuwakandamiza wapinzani wa kisiasa.
Ninaona hotuba yangu ya tarehe 24 ikawa hotuba si hotuba, ikazua kufungwa kwa kanisa. Lakini kumekuwa na muda sasa wa kutosha. Nimekuwa nikikaa kutafakari, nimeona ni vema niongee na nyie tena. Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa 5 niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa. Na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi.
Matukio kama ya kushambuliwa kwa Tundu Lissu, kupotea kwa Ben Saanane na kukamatwa kwa viongozi wa upinzani kama Tundu Lissu vinaashiria hali ya ukandamizaji wa kisiasa inayoshabihiana na ile iliyoelezwa na Shaaban Robert katika Kusadikika.
Nifanyiwa operesheni 25. Mguu wangu mnauona. Serikali haije hata senti moja. Sasa nirudi kwenye Mungu sio Athmani. Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji. Walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda wote.
Udhibiti wa taarifa na vyombo vya habari. Kama ilivyo Kusadikika, ambako watawala walidhibiti habari na kuzuia wananchi kupata ukweli, serikali ya CCM pia imekuwa ikidhibiti taarifa kupitia mamlaka za mawasiliano. Vyombo vya habari vinavyojaribu kutoa taarifa tofauti au kuikosoa serikali, wakati mwingine vimekuwa vikikutana na dhahama tofauti tofauti. Hali hii imeathiri mno uhuru wa habari nchini na kusababisha upotoshaji wa umma kwa makusudi. Taarifa za kupongeza, taarifa za kusifia zimekithiri nchini Tanzania, jambo ambalo pia Shaaban Robert alililaani kwa mapana.
Mimi naamini wana CCM watasikiliza na nawasihi wana CCM wasikubali viongozi wachache kwa ubinafsi wakaacha kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama. Chama hiki si mali ya kikundi cha watu. Chama hiki msingi wake, msingi wa uongozi wa chama chetu ni vitu viwili: watu, kuheshimu watu na haki. Haki na kuheshimu watu ndio msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao vijielekeze kuzingatia heshima kwa wanachama na watu na haki, desturi, katiba na miongozo yote. Wakiamua kuwa wabinafsi, wanakisaliti Chama cha Mapinduzi, wanakisaliti. Na wana CCM, kataeni, kataeni. Lakini wakilazimisha, wakalazimisha, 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 mimi sita sita kweli kuambia mimi ni mwana CCM, lakini nitawaambia hao wanakwenda au sio. Na nasema hii kwa unyenyekevu kabisa na kwa mapenzi ya dhati na mapenzi ya Mungu wangu wa mbinguni ninayempenda, kumthamini na kumheshimu sana.
Katika nchi ya kusadikika, wananchi waliogopa kusema ukweli hadharani kwa kuhofia adhabu kutoka kwa serikali. Hali hii inaonyesha kuwa ukweli ulikuwa jambo la hatari, na kwa hivyo taarifa na maoni ya wazi yalizuiwa kimya kimya. Anaandika Shaaban Robert, ninanukuu, watu walinyamaza kama hawakuwa na ndimi midomoni mwao, hofu iliwatawala. Mwisho wa kumnukuu Shaaban Robert. Watawala wa kusadikika walihusishwa na uongozi wa kiimla usiotaka kushughulika na hoja za kiakili au za kimaadili. Waliona ukosoaji wowote kama uasi, jambo linalofanana na sera za baadhi ya tawala kudhibiti taarifa za kweli kwa kisingizio cha usalama wa taifa.
Fika mwenyewe wakaniuliza, wewe unakuja hapa kama nani?
Nikamwambia
Mimi mwandishi wa habari, unatoka chombo gani? Nikawaambia. Una kitambulisho? Nikamwambia ndio nacho, tuoneshe. Basi nikaonesha kile kitambulisho. Baada ya kuonesha kitambulisho wakaniambia sawa. Unaona? Wameniambia sawa, yani wametoka pale nilipo, wamesogea mbele kidogo, kuna mwingine wameenda kumshirikisha. Dakika chache tu, yani hapo hapo tu. Hapo hapo tu.
Dakika za kuhesabu.
Yani au hesabu hata dakika, yani ni hapo hapo kwa sababu ni hapo hapo distance, ni hapo hapo. Wakaja ghafla wakanibeba, wakanichukua, yani mkuku mkuku. Nikamwambia sasa mbona mnanibeba utafikiri mhalifu?
Na waliokuja kuchukua ni askari wa kike ama
wa kike? Waliokuja wa kike, walikuja kunichukua. Nikamwambia mbona sasa mnanifanya? Sasa kwanza wewe sio mhalifu. Nikamwambia hapana, mimi sio mhalifu.
Kupitia hadithi ya Karama, mwandishi anafichua udhalimu wa watawala wa nchi ya kusadikika waliotumia mamlaka yao kukandamiza uhuru wa maoni, kupindisha haki na kuendesha taifa kwa misingi ya hofu na mabavu.
Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu.
Shaaban Robert anasimulia kuwa mmoja wa watawala wenye ushawishi mkubwa katika kusadikika alikuwa ni jaji mkuu ambaye alimhukumu Karama kwa kosa la kusema ukweli badala ya kuzingatia hoja za Karama kuhusu ukosefu wa haki na uadilifu katika utawala. Jaji mkuu aliona kwamba kukosoa serikali ni sawa na uhaini.
Yes, upande wa mashtaka.
Mheshimiwa, kama tulivyoeleza awali, shauri kwa ajili ya kutajwa Labda hoja yetu ni kwamba tumesikia mengi kuhusu ambayo mshtakiwa ameiambia mahakama yako.
Kitendo hiki kinaonyesha udhaifu wa mfumo wa sheria unaotumiwa kama chombo cha kukandamiza wale wanaotofautiana na watawala. Hii ni dhihirisho la wazi la mahakama zisizo huru ambazo zinahukumu kwa misingi ya matakwa ya watawala badala ya haki za msingi. Karama wa Kusadikika alipitia dhuluma kwa sababu ya kusema ukweli, lakini hatimaye ukweli huo unazaa mabadiliko kama ambavyo inaonekana kwa uwazi kupitia Tundu Lissu ambaye kwa sasa anapitia mateso makali na wengine wanaotaka mabadiliko ya kweli. Kuachiliwa kwa Karama baada ya kusota gerezani kwa muda mrefu kunamaanisha kwamba hoja zake zilianza kueleweka na kukubalika na baadhi ya viongozi waliokuwa na uwezo wa kubadilisha hali ya nchi. Shaaban Robert anatufundisha kuwa ukweli unaweza kukandamizwa kwa muda, lakini hauwezi kufutwa kabisa. Hali hiyo inaonekana kwa upande wa CCM ambao hali iliyopo sasa wanahaha kila wanaloshika ni la moto, huku wakivunga kuwa hali ni shwari. Kusadikika ni onyo la wazi dhidi ya utawala usiozingatia haki, uhuru wa mawazo na mabadiliko. Riwaya ya Kusadikika sio kazi ya kubuni tu, bali ni onyo na tahadhari dhidi ya mifumo ya kiimla isiyojali haki, uhuru na ukweli. Inapochunguzwa kwa jicho la sasa, Kusadikika inabainisha kwa kina hali ya kisiasa ya Tanzania chini ya CCM, ambapo upinzani umekuwa ukikandamizwa, vyombo vya habari kudhibitiwa na taasisi za dola kutumiwa kisiasa. Hii ni ishara ya taifa linalohitaji mabadiliko ya kweli ili kufikia uongozi unaozingatia maadili, haki na demokrasia, kama alivyoeleza Shaaban Robert. Kwa hivyo, Kusadikika inabakia kuwa kazi ya fasihi yenye umuhimu mkubwa katika harakati za kuleta mabadiliko ya kweli nchini Tanzania.